In search of bandits who recently attacked police officers at Makinya along the Isiolo-Meru border have surrendered 10 illegal firearms to the Isiolo County Security Team. A police search operation has been ongoing in the area for the last 5 days following an attack on GSU officers from Mariara Police Station in Igembe North and their anti-stock theft unit counterparts based at Bulu, who are responding to distress calls to provide reinforcement. According to Kigen, the surrendered weapons included 3 AK-47 rifles, 1 G3 rifle, 4 M16 rifles and 2 rifle number 4s, 2 G3 rounds of ammunition, among others.
Kwamba askari wetu waliumizwa, kwamba walipigwa hata mara mbili, kwamba katika makabiliano yalichukua muda zaidi hata ya masaa mawili matatu. So wakati mwingine ukiona idadi hii unaanza kujiuliza maswali, je, ni kweli? Kwa hivyo na tunashukuru sana tena kwa wananchi na wale ambao wanatusaidia kupata hata majina mengine ya watu ambao walihusika. Hizi bunduki jamani, ukweli hazikujipiga peke yake, lazima zilikuwa na majangili, na hao zaidi ndio tunawataka. Kwa hivyo kazi yetu nafikiri hatujafika safari ile tunataka, bado tunataka wale ambao walihusika kuumiza watu mpaka mmoja amepoteza maisha.
Wananchi walileta kwa hiari yao, hata pia nao walikuswa na ile uchungu ya kupoteza officers. Na mimi naomba hiyo wananchi pia warudi walete wasanye hiyo bunduki zote ambazo ziko na wananchi na wale machangili, kwa sababu ni mingi. Hii sio bunduki, hii ni kama moja tu, hakuna bunduki hapa.
And police have traced the whereabouts of 3 teenage girls who went missing from their family homes a week ago.